Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imekuwa kawaida kwa maktaba kupokea vitabu kamili, lakini siku hizi za karibuni nimepokea mswada wa kitabu ambacho kinahusu vita ya Irani, Marekani na Israel. Kitabu hiki au niseme mswada huu una karibu ya sura 20 na kimenishangaza sana kitabu hiki, na nimepata mafunzo makubwa kwenye kitabu hiki, kwenye mswada huu maana yangu, kiasi kwamba sikuweza kustahimili, nikampigia simu analetea mswada. Kwanza nikamwambia, bwana, wewe ni mwalimu wangu, umenifunza mengi ambayo mimi sikupata kuyajua kabisa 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 kabisa. Akasema, Sheikh Mohamed ananitania, lakini wewe ndio mwalimu wangu mimi. Nikamwambia, la, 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 haiwezekani, haiwezekani mimi nikawa nimekuweka wewe umepiga goti mbele yangu nikakusomesha wewe unanisomesha mimi. Huyu bwana anaanza mswada wake kwanza kwa kueleza ule ukale wa Irani wakati huo wakiitwa Persia na hatua tofauti ambazo wao wamepitia mpaka kufikia hapa leo. Na katika maelezo hayo anaeleza jinsi Wapesha wa Irani walivyoweza kuchukua mafunzo ambayo leo ndio tunayaona wakati wanapambana katika hivi vita. Huyu bwana anasema kuwa haya mataifa mengine ambayo yanapigana na Irani yamekuwepo tu, yamekuwepo, lakini hakuna mafunzo ambayo wamepata maana. Na kwa hili kusudia Marekani, kuwa Marekani wameingia Amerika, wamechukua nchi ambayo ina wenyewe kwa hali ya masikitiko makubwa, na ni historia ambayo wengi tunaijua, lakini haisemwi kuwa ulipitika uharamia na ugaidi mkubwa katika kuangamiza wenye nchi na nchi wakaichukua wao. Kitabu hiki wallahi ukitizama kina kuonyesha yale ambayo leo hayasemwi. Sasa anaeleza mengi, na moja kubwa ambalo nimelitizama, anaeleza jinsi Irani ilivyoweza kujitegemea yenyewe katika vita kwa silaha na kila kitu wakati wanapambana na Iraq. Na katika vita hivi wao wamepata funzo kubwa. Mswada unaeleza mengi, unaeleza kuwa haya tunayoona leo ya Irani kuweza kumkabili Marekani wakapambana, si kitu ambacho kimekuja kirahisi tu, kimekuja hivi hivi. Pengine Wamarekani sasa labda wanajiuliza, kwa sababu mwanzo kwenye akili yao walijua ni kuingia na kutoka. Leo wamenaswa kwenye Waingereza wanaita quicksand, ule mchanga ambao ukishaingia kutoka uwezo unazidi kukudidimiza, kila unavyojaribu kutoka unavyozidi kukudidimiza chini. Na hakika jambo la ajabu sana ni kuwa huyu bwana amefanya kazi kubwa, na inshallah kitabu hiki kitapokuja kutoka kitatoa mafunzo mengi ambayo watu hawajui. Anaeleza, unatizama hata wale watu ambao wanakwenda kufanya majadiliano na Wairani ni watu wasafi sana, Wasafi ndani ya nafsi, wasafi ndani ya tabia zao, wasafi katika taifa lao. Sasa wewe mwenyewe msomaji, ikiwa wewe ni mtu wa kufuatilia mambo, unasema hili taifa lenye viongozi ambao wanaonyeshwa kwenye mafaili ya Epstein katika hali ambayo mimi sina kauli ya kueleza kwa sababu itakuwa hapa naleta matusi. Hawa ndio wanaweza kusimama katika mjadala na watu ambao nafsi zao safi, akili zao safi. Huwezi kuwatafuta wao ukawatia katika kashfa yoyote. Unapata jibu kuwa hawa hawawezi kupata ushindi wala hawawezi kushindana na watu katika watu hawa. Kuwa wewe una jeshi ndani ya jeshi, na nataka radhi hapa, una jeshi, una mashoga ndani ya jeshi lako, unataka kwenda kupambana na watu ambao wamemkiri Allah, watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu, watu ambao wametoa nafsi zao kwa nchi zao. Hawa watu wanaopokea milungula magendo kutoka kwa Wayahudi, ukawasimamisha na watu hawa waweze kushinda. Leo nimesoma na kikao kimenirudisha mahali. Nimefika mimi Omani kwenye kumbukumbu zao museum wanazoweka enzi na enzi na enzi, na kuna idara maalumu wa Omani wanaonyesha uhodari wao katika bahari, baharia, vipi waliweza kwenda mbali katika bahari kuu. Wanaonyesha katika ile museum na makumbusho na mna walivyokuwa wanatengeneza majahazi makubwa. Hakuna mahali hata pamoja, nimeona mimi kwa jicho langu Omani, ambapo unapita msumari, ni kamba na mbao, ni kamba na mbao, wakaweza kutengeneza majahazi makubwa, na wanaonyesha historia ya mabaharia wao ambao wanaheshimu, waliwafikisha mpaka Afrika Mashariki, kiasi ambacho ulifika wakati walihamisha makao makuu ya nchi yao Oman wakaleta Zanzibar. Basi hivi ni vitu sisi wenyewe hatukai tukazingatia. Sasa unakaa, mimi nakaa nikajaribu, hawa Marekani kwa hali hii waliokuwa nao, ndio kweli wanataka wao wapambane na Iran na wanategemea kuwa watashinda. Haiwashangazi kwa watu hawa hawaogopi kufa? Hili haliwashangazi eh? Leo tunaambiwa Marekani wengi wameuliwa, wengi majeruhi, lakini wanaogopa kuwarudisha Marekani watu wasijue, wanafanya siri kifeti, wanapeleka wakatibiwe katika hospitali za Ujerumani.